Kama mimi niko radhi kufia kwenye haki yangu. Kila ninapoenda sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed, unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza kuwa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100.
Hapana, hapana,
Unakuja kudhulumu yatima, unamdhulumu mjane asiye na hatia eh? Umetengeneza hati za kufoji, umefoji kila document kwa sababu unajua mahakamani itashinda, ndio maana umeamua kutumia nguvu.
nasikitisha sana.
Umekuja na barua hadi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya nimempigia simu hapa, nimepiga simu kwa mkuu wa wilaya, lakini ananiambia njoo ofisini. Nakujaje ofisini? Nyumba yangu inavunjwa. Nimekuja hapa hakuna msaada, wajumbe hawajui watusaidieje, wanatishiwa. Serikali za mitaa wamekataa kutoa kibali, mmelazimisha, mmeiba mali za wageni. Hao wapangaji wangu sio wa Tanzania, mmewaibia mali zao, mmenivua uchi mmenizalilisha mpaka vidonda kwa haki yangu katika nchi yangu.
Vitu vyote hivyo. Mama kaumia.
Niko radhi kufa leo hapa, nitafia hapa kwa ajili ya watoto wangu. Kama unasema mama ni mama yako, na mimi ni mama yangu, na mimi na watoto, siwezi kuacha. Mimi ni mjane, siwezi kuacha haki yangu. Ungeenda mahakamani kanishinda kesi sawa, lakini Mohamed Mustafa Yusufali hujanishinda kesi, na kule ardhi wakaangalia kuna caveat yangu nilikuwekea zuio. Umekimbia nchi, hutaki kuja mahakamani, hutaki kuja popote. Umekuja sasa hivi unakuja kuvamia nyumba yangu. Mniue tu hapa hapa, siondoki, siondoki.
Wamekuja hapa wamepiga watu, wametoa vitu kama hivi, wamepiga watu, wamepiga mtoto.
Wameiba, wamemwibia, wamepatia hapa sijui dola elfu ngapi za wapangaji wangu, wameiba, wamewavunjia. Dada ambaye anafanya usafi hapa anakwambia wamevamia, wamebomoa kila kitu wanavyotaka, wallet za wateja wangu, simu zao, laptop wameiba. Lazima walipe. Na ni mara ya pili, mara ya pili. Miaka ya nyuma walifanya hivyo, nikaweka caveat. Amegomea, hataki kurudisha hati yangu. Kila nakoenda nikurudishie hati, Mohamed haonekani kuja kuthibitisha kama kweli mimi nilimuuzia nyumba, haonekani. Anatumia pesa na kunitishia. Na kweli leo nimeona jeuri yake, kama alisema yeye hii nchi yeye ni mama ni mama yake. Ndio maana hata mkuu wa wilaya amempa kibali cha kuvamia nyumba bila kuniita.
Mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, hii nchi yetu jamani, wezi ni wengi.
Je, ndio utaratibu? Ndio sheria za nchi? Sio sheria. Mimi ni mwanamke, wale wanaume wamenibeba, wananivua hadi nguo mpaka vidonda, wananiburuza chini ili wafunge geti wachukue nyumba yangu.
Mama kaumia, cheki.